My office team, I want to thank you. Toka tumetafuta kura nilikuwa nikiwakataza msitukane mtu, msitukane kiongozi yoyote, na mlinisikia na nyinyi ni mashahidi. Wacheni wale walizoea, walinambia kabisa mbele yenu na mlikuwa mashahidi nilivyokataza mtu asitukane kiongozi yoyote. Mmoja wenu akanambia, mimi nazaliwa na matusi, usinikataze kutukana, usinikataze kutukana mimi. Nikamwambia haya, kwa vile ndo majaliwa yako, haya. Na leo mwamuona yuwatata babaika babaika huko babaika babaika.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Wanakisauni hamjambo. We are doing second batch of the Kisauni groups and quarter 3 and 4 tayari tayari. Kwa hiyo sitaki kuambia siku ni siku gani, but tunajipanga na it will be very big. Wacha ile tulifanya juzi ile, wacha ile tulifanya juzi, inakuja kitu kizuri sana and you know Mama County huwa najipanga sawa. Hizi stori zingine za mitandao, wacha watu wanasikia uchungu, watu wanasikia uchungu, lakini sisi tunachapa kazi, si ndio? So we are planning for a bigger one and thank you my brother Honorable Bezimba. Asante sana kuniheshimu, asante sana kunishika mkono kama dadako, kama kiongozi wa kina mama. I really appreciate and inshallah bidhni Rahman, yani sitokuacha mkono na mimi ndugu yangu. And so wanakisauni, tushikaneni tufanye kazi. And then the boda bodas, boda bodas. Sitaki kusema, sitaki kusema. But what I can promise you, it will be bigger, bigger, bigger. Mwajua Kisauni pia ni kubwa, au sio? Kisauni ni kubwa, so it will be bigger. And then Nyali, Nyali inshallah kwa uwezo wa Mungu I'll be going ward after ward. Ward after ward inshallah in Nyali, kwa sababu tayari Nyali tulishafanya event ya pale uwanjani ikashika wards zote, but Kisauni tulikuwa hatujafanya. And then the next year itakuwa tunaenda ward after ward, ward, ward after ward. Wana Mombasa wapate pesa ya ngafu. Mulichagua mama na mama lazima niwafanyieni kazi, hiyo ni haki yenu, lazima niwafanyie kazi. Kwa hiyo vikundi vya Kisauni vile vilikuwa vimesalia, ushaona siku imefika, inshallah nitawaambieni siku, bado najipanga panga, bado najipanga, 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 niwaletee gere lingine kule Kisauni, tukule ngoma, traditional dances na nini na nini, eh? Alafu mwajua zile za waziri bado, za waziri zinakuja inshallah, za waziri zitakuja, lakini hizi ngafu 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 ngafu. It will be big, I can promise you. Kisauni itakuwa kitu kizuri inshallah. Tuombeane Mungu na dua, eh? Ukiona mawe yamezidi jua unagusa mahali, mawe yamezidi huku huku, left right and center, wenye kuzua wanazua tu ili mradi Mama Zamzam achafuliwe jina, lakini wakazi wa Mombasa walichagua mama ili wafanyie kazi. Hizi fitna za kugonganisha huku na huku, nyinyi endeleeni na Mwenyezi Mungu ndo atasimama kati. Mwenyezi Mungu anajua haki iko wapi, ushaona. And my team, my office team, I want to thank you. Toka tumetafuta kura nilikuwa nikiwakataza msitukane mtu, msitukane kiongozi yoyote, na mlinisikia na nyinyi ni mashahidi. Wacheni wale walizoea, walinambia kabisa mbele yenu na mlikuwa mashahidi nilivyokataza mtu asitukane kiongozi yoyote. Mmoja wenu akanambia, mimi nazaliwa na matusi, usinikataze kutukana, usinikataze kutukana mimi. Nikamwambia haya, kwa vile ndo majaliwa yako, haya. Na leo mwamuona yuwatata babaika babaika huko babaika babaika, simtaji. Sasa nyinyi team nawaomba angalieni, mshughulike vizuri, and other groups that are coming in the office pia mwashughulikie vizuri, muhakikishe mnakaribisha watu vizuri ofisini. Yani hatuangalii sijui huyu wa chama gani, hatuangalii, no, that is a public office and it serves everyone regardless of their political affiliation. Tunaelewana, eh? Mna serve kila mmoja equally, equally, equally kama vile ninavyowaambia. Wajua ukifanya kazi mawe yanakuja mengi sana, lakini mzoee haya, huu ni upepo mbaya utapita. Wale wanaoshabikiwa siku ile wakiamka kwa usingizi papo watapata kunkucha. Sawa.
Kwa hiyo sisi tuombeni Mungu. Kisauni nawapenda sana, asanteni. Last event was very beautiful, it was peaceful. The youth from Kisauni sub county, I congratulate you. I congratulate you so much kwa sababu ni vijana ambao mnaoeleweka, vijana ambao hamtaki kutumiwa kisiasa, vijana ambao you are focused now and even the youth groups are getting their funds for NGAAF. Kwa hiyo tujipange. Ndugu yangu Rashid Bezimba nakuletea event nyingine tena ya nguvu inshallah. Alafu baada ya hapo tunaingia ndani ya Nyali. Tukimaliza Nyali tunarudi Likoni, tunarudi Changamwe, tunarudi Jomvu, tunarudi Mvita. Yani hizi ni amana zenu, mimi nitawafikishieni, asikwambie mtu. Hizi ni amana zenu, nitawafikishieni, na kila mahali itakuwa nafanya events kubwa sana kubwa sana, nawapanga vizuri. Wale ambao wameapply from Changamwe na hizi sub county zingine Jomvu, itwaje Likoni, Mvita, wajua kwenu tulifanya event, so ile itakuja katika zile ambazo tutakuwa sasa tutachukua from every sub county kidogo kidogo, but this one now we are focused on a certain sub county. Tukimalizana na Kisauni tunaingia Nyali. Baada ya Nyali nao utakuwa nishazunguka kaunti nzima nikiweka chandarua, umeona? Kwa hiyo next itakuwa tutachukua groups ndogo ndogo zile ambazo zimebaki, Changamwe zilibaki kule kwa Fadhili, kwa Bomoa, kwa na wote wale ambao walikuwa wamebakisha grupu zao na wale walileta binafsi pia, eh? Hizo tutakuja kuziweka pamoja. Pesa ya serikali inakuja kidogo kidogo, mnielewe, lakini ikija na mimi nawaleteni, sawa? I wish you happy holidays. Kina mama mwangalie watoto huku nje ni mbaya. Ukituma mtoto dukani angalia, manake hata siku hizi usimtume mtoto dukani, nenda mwenyewe. Watu wafanya body parts ni new business, wachinja watoto wa watoto huku nje. Kwa hivyo kuweni macho, angalieni watoto. Otherwise, Mama County nawapenda sana, and last but not least, namuombea mama yetu kipenzi, President of the Republic of Tanzania, Mama Samia Suluhu, na kuombea ushindi. Mwenyezi Mungu akutangulie mbele. Mama ni mama na mama analea, mbaya ni wake, mzuri ni wake. Kwa hiyo Mama Samia, kama Mama Zamzam, Mama Kaunti wa Mombasa, na kuombea dua insha Allah uzidi kupata ushindi, uzidi kuiongoza Tanzania na Mwenyezi Mungu akupe ujasiri. Nimeona wakati mwingine maskini yale maneno yako ukizungumza, umeona tuna feel wengine wa kuonea haya mawe twatupiwa sote kina mama dunia nzima, lakini Mungu akupe ujasiri ulionao, endelea kupeleka Tanzania mbele, kwa sababu sisi kama kina mama, hata viongozi ambao tuko sehemu zingine zote, nchi zingine zote, tunakuangalia wewe kufuata footprints zako. Kwa hiyo mimi nakupa na kuombea Mungu akupe ujasiri, akupe na ushindi mkubwa mkubwa ambao hata hawajashuhudia Tanzania. CCM oye! Mungu akupe ushindi mama yetu Mama Samia. We look upon you as our mentor and we look upon you as our guidance. Kwa hiyo Mungu akutangulie mbele, sisi tunakuombea dua sana sana. Fatuma Kushi, asante kutuwakilisha Tanzania. Thank you so so much and God bless you Kenyans. God bless Tanzania.